Mimi ukija kwa kliniki yangu, Mariam, na wewe umekuja mara mingi. Wasichana ama yeyote mwenye anunua na wavulana siku hizi nanunua, ona wakinunua sijui wananunua yao ama wanunua ya wengine.
Wanavaa pia wao.
Haya, asante. Sisemi kitu. Kitu ya kwanza nawaambia, nataka kuona kucha zako. Lazima, kwa sababu mimi ni daktari na siwezi taka mambo yanirudie mimi. Namwambia, hebu nione kucha zako. Nikiona kucha yake ni mrefu kidogo, inastahili kuwa fupi kama hii yangu. Kumaanisha kwa sababu hii contact lenses unaishika kwa kidole chako, then unaingiza ndani ya jicho lako.
Kwa kidole.
Many cases zenye napata karibu kila siku zinaitwa abrasion, ya kwamba mtu amejikwaruza na ile kucha, kuingiza pale.
Kucha kwenye jicho.
Hatari ingine ya kucha namba 2 ni gani? Inajificha uchafu. Kumaanisha ukienda kushika ile contact lenses kule ndani kuna uchafu, then hiyo uchafu unaingiza ndani ya jicho.
Inaingiza
So nini inakuwa sasa? One, unapata abrasion, unajikwaruza. Ya pili ambayo ni hatari sana, unachukua uchafu, infection, unaingiza kwenye jicho. Kumaanisha na wengi ambao wanavaa hizi contact lenses wanajua. Ukimaliza miezi 2-3 lazima uende kwa hospitali. Daktari, hili jicho nasikia linatoa machozi, liko nyekundu, linatoa uchafu. Kwa nini? Kwa sababu venye you are handling it is not correct.
Sivyo.
Sawa sawa. Jambo la tatu, na hapa ndio upofu unakuja mwingine, ni ya kwamba contact lens nimesema unastahili kuvaa masaa 8. Na ni vizuri kujua hii contact lens yako ni gani, kwa sababu inastahili kuwa special such that katika hii karatasi ya nylon inaruhusu oxygen kupitia ndani. Unaona wakati unapepesa macho. Acha sasa nikufunze kitu inaitwa anatomy. Wakati unafunga funga macho yako, Mariam, jinsi chakula ya jicho inatengenezewa hapa juu ya jicho lako. So wakati unafunga jicho ndio unasafisha jicho lako na unalipatia chakula. So kumaanisha kama umewekelea contact lens juu ya jicho, ni kumaanisha jicho hilo halipatiwi chakula, kwa sababu chakula inapita hapa juu ya karatasi. Unanielewa? Chakula inapitia juu ya karatasi kwa sababu karatasi ushawekelea. Ndio sababu tunasema usivae zaidi ya masaa 8 kwa sababu Jicho lako limeshinda njaa kwa sababu halina chakula.
Jicho.
Hence linakuwa dhaifu na linakuwa exposed kwa magonjwa. Ndio sababu unapata cornea ulcers, unapata vidonda vya macho, unapata infection mingi kwa sababu jicho lako halijapata nini? Chakula. Kusema hivi ni kusema ya kwamba jicho na contact lenses zivaliwe tu kama ni lazima, kama ni dharura,